Msimu wa kwanza Fei anatoka Yanga na yale ambayo alimkuta, nadhani watu wengi hawakutegemea kama ni moja ya watu ambao leo hii tutakuwa tunawazungumzia kwenye mbio za mfungaji bora.
Yes, hata mimi sikutegemea. Jamani mzuri sana kwenye kufunga, yani finishing ability yake iko vizuri sana.
Mm.
Japo mwanzoni yeye hakuwa analitambua hilo.
Na sio mshambuliaji.
Sio mshambuliaji, lakini mara ya kwanza ilianza kama deep lying midfielder.
Mm. Mm.
Yani ni yule kiungo ambaye anacheza sana deeper au box to box mara nyingi, lakini deeper sana ndo kipindi kile Young Africans anacheza, anafika alikuwa anacheza sana deeper eneo la kiungo.
Mm. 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 Na kocha ambaye nadhani atabaki anamkumbuka ni Nabi, sio?
Yes, ni Nasreddine Nabi. Nadhani yeye ndo aliweza
Naye ambaye alimswitch kwamba we naona una hata kitu kingine ambacho unaweza ukasaidia timu kufunga.
kufunga.
Mm.
Na sio mbunifu actually Feisal Salum.
Mm.
Yani akiwa na mpira kwamba hutegemei kwamba anaweza akafanya kitu cha kiubunifu timu ikawa inamtegemea kwenye kushambulia. Yani akawa reference player kwenye kushambulia.
Mm.
Mara nyingi Azam FC reference player au ubunifu pekee ambao wanautegemea ni kutoka kwenye miguu ya Kipre Junior JR. Namna gani ambavyo ata break lines zile kwa kukimbia nao, kwa kudribble. Then akisha, ndio maana ukimwangalia bwana mdogo Kipre Junior ana assist karibia 9. Akipata mpira anavyoanza ku break lines, anavunja ile mistari ya timu pinzani kwa kukimbia, basi akina Feisal kwa sababu ni good runner mzuri. Feisal ana vitu viwili tu bora wake. Ana mikimbio mizuri, na ndio maana mara nyingi anajikuta yupo katika box na ni mzuri kwenye kuangalia position. Yani kujiposition yuko vizuri, lakini pia kwenye kufunga pia finishing ability yake ipo vizuri.